Kumekucha, kumekucha, mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa Digarts Media, uhali gani hapo ulipo ndani na nje ya mipaka yetu ya Tanzania? Uko nami Sadiki pamoja na mchambuzi mwenzangu
Wanamuita Samuel Emmanuel.
Samuel Emmanuel. Tumekukusanyia habari kemkem za kimichezo. Miongoni mwa taarifa hizo mbalimbali ambazo utakwenda kuzisikia ni pamoja na sakata la dabi. Jana wazee wa Yanga wakutana makao makuu kuwa hawachezi. Usibanduke basi usikilize uchambuzi, nini kilijiri na wazee walisema nini hapo jana. Lakini miongoni mwa taarifa zingine ambazo utakwenda kuzisikia ni mechi za kirafiki, kalenda ya FIFA yani Taifa Stars leo wapo dimbani. Unataka kujua wapo na nani? Basi usibanduke, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa. Miongoni mwa taarifa zingine ambazo utakwenda kuzisikia ni pamoja na tetesi mbalimbali za usajili ndani na nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Usibanduke, utajua nani anaenda wapi, nani anaenda wapi. Lakini Feitoto anukia Simba, basi usikae mbali na chaneli hii ujue tetesi zote tulizokuandalia pamoja na mechi mbalimbali na uchambuzi ulio bora kabisa. Lakini tutakuwa pipa mpaka Europa National League. Kombe la mataifa jana limeendelea. Mbappe angukia pua, lakini Yamal yeye afurahi na timu yake ya Spain watinga fainali. Yote haya na uchambuzi wote huu utaukuta hapa hapa Digarts Media, nikiwa na mchambuzi mwenzangu Bwana Samuel Emmanuel.
Ndiyo, ndugu mchambuzi.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Habari?
Habari ni njema kabisa, sijajua upande wako.
Maisha yanakwendaje?
Maisha ni salama kabisa, sijajua kwa wewe.
Maisha mimi yatakuwa salama pale nitakapoona dabi, japo tumbo langu lina joto joto kidogo kwamba nione dabi.
Una pressure sana na joto.
Ya na pressure, si unajua tena tumekata ticket, lakini bado itachezwa.
Dabi ipo, dabi itachezwa, usijali, usihofu, dabi ipo.
Popote ulipo Tanzania na nje ya mipaka yetu, tunaanza na habari ambayo imevuma na ambayo imeleta ukakasi. Ni kuwa jana wazee wa Yanga bwana wamekutana pale makao makuu ya Young Africans, yani wamekuja kugongelea nyundo kwamba hatuchezi kwa msisitizo. Sasa Bwana Samuel Emmanuel, unafikiri wazee wa Yanga wanajiamini nini kusema hii mechi hawapeleki timu uwanjani, na nani mwenye jukumu la kupeleka timu uwanjani? Je, wazee wana nafasi yoyote kuipeleka timu uwanjani au hilo jukumu ni la viongozi wa klabu ya Young Africans? Wewe kwa upande wako unaonaje?
Kwa wazee kusema hawapeleki timu uwanjani, kwa wazee hawana, yani hawajatumia taratibu iliyokuwa sahihi. Kwa maana wanapingana na bodi ya ligi kusema kwamba wao hawapeleki timu uwanjani. Lakini ratiba kamili tunajua kwamba ni dabi ipo tarehe 15 Simba na Yanga. Kwa hiyo wao kusema kwamba hawapeleki timu uwanjani kwamba wanapingana na bodi ya ligi na wanachukulia, yani wanajishukulia sheria mkononi kwamba kwa nini hatuchezi? Hakuna sababu yoyote kwamba hatuchezi. Wewe umesikia kuna sababu yoyote kuwa wanahitaji kwamba hawatucheze hiyo mechi?
Wao wanadai kwamba bodi ya ligi hawajatoa sababu maalum, hawajatoa sababu ambayo ilifanya waiahirishe dabi hiyo Machi 8, kwamba ni nini kilisababisha hiyo tarehe 8 mechi kutochezwa. Kumbuka bodi ya ligi nao walikuja na msimamo wao wakasema kwamba mechi haijachezwa kulingana na nini? Kulingana na hatua za kiusalama. Sasa hili huoni kuwa kwamba hii ilikuwa ni sababu ambayo ni moja kwa moja ambayo iliahirishwa dabi?
Kwa upande wa pili wakasema kwamba ni sababu iliyoahirisha dabi, lakini bodi umeona wenyewe hawajatoa tamko lolote kwamba sababu kubwa ilikuwa hivyo, ni tunaona ni kiusalama. Lakini sababu nyingine hatuoni kwa nini iliahirishwa ile mechi. Na Simba na yeye ndio vile tuliona aligoma akasema hapeleki timu uwanjani, amezuiliwa Getini kupeleka kufanya mazoezi. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na sababu ya kwake mwenyewe. Kila mmoja anakuwa ana sababu yake mwenyewe kwamba hapo tunamuelewa nani. Bodi ya ligi anakwambia Simba alisema kwa sababu za kiusalama. Yanga Africa anakwambia sisi tupo sawa. Ukienda kwa manager anakwambia sikupewa taarifa. Ina maana hapo kila mmoja ukimgusia anatoa jibu la kwake mwenyewe. Hapo unaweza kumuelewa nani kama wewe ukiangalia.
Sasa wewe huoni kwamba hata katika familia huwezi kukuta yani kama baba anaanza kupigana na mtoto?
Ni kweli baba anapigana na mtoto, lakini baba anatakiwa akae vizuri na mtoto, amwangalie, amuonye, aongee naye vizuri.
Mimi ningefikiri Yanga wangetumia utaratibu ulio sahihi, wangekaa na bodi ya ligi pamoja na TFF wamalize tofauti zao, lakini Yanga hawakukubali kukaa chini na TFF, wakaenda moja kwa moja kwenye ngazi ya juu, ngazi ya FIFA, wakaishtaki bodi ya ligi pamoja na Simba, japo Simba yeye hana makosa. Simba kosa ambalo alilifanya moja ni kuwa hakwenda kucheza ile mechi. Mara mia angeicheza alafu atoe sababu kwamba sikucheza hii mechi lakini jana sikufanya mazoezi, naye alitoa msimamo wake kwamba hii mechi hachezi. Ndipo vita vilipoanzia, ndipo mkanganyiko ulipoanzia. Huyu anasema hatuchezi, wengine wanasema mtacheza tu, bodi ya ligi nao wanasema mtacheza tu. Sasa kwa upande wako unafikiri wapenda soka wategemee nini Juni 15? Nini kitatokea? Hiyo Juni 15 wajiandae kushuhudia dabi au waendelee kukaa tu nyumbani, wasitegemee kwamba kutakuwa na dabi?
Kwanza Ndugu mchambuzi, kwanza takiwa uelewe kwamba hao ni mafahali wawili, hawapikiki, hawakai chungu kimoja. Simba na Yanga ni mahasimu tangu muda mrefu sana. Yaani ni wapinzani wawili ambao wanajuana na wanafahamiana kiundani zaidi. Kwa hiyo hata hivyo hizi chokochoko tunazozisikia kila leo kila siku ni wanafahamiana kiundani zaidi, lakini wanataka kufanya mambo madogo kuwa makubwa, kuyakuza. Ndio tunajua watangazi wa mashabiki sasa hivi wapo njia panda, wapo dilema, tunaweza tukasema kwamba hawajui dabi ipo au haipo. Mpaka dakika hii hakuna ukweli wowote wa kuthibitisha kwamba mechi ipo au haipo. Tarehe 15 sio mbali, na mashabiki wameshakata tiketi baadhi yao na wengine bado. Lakini tunahitaji kujua, je, hii mechi ipo? Yanga ndio ameenda mbali sana, amefika mbali sana kutafuta haki ya kujua kwamba mechi haipo, kutaka mechi isichezwe, maana mechi ilishapita tarehe yake, tarehe 8. Kwa hiyo kwa Simba na yeye anakwambia mechi ipo. Si unanielewa?
Yeah.
Simba anakwambia mechi ipo tarehe 15. Kwa hiyo hapo unaweza kupata picha gani? Huyu anakwambia mechi haipo, huyu anakwambia mechi ipo. Na ukienda kwa bodi ya ligi anakwambia mechi ipo tarehe 15. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anajibu tofauti tofauti. Na kila mmoja anatafuta kupata nguvu, kujiwekea ulinzi kwamba ni mechi mimi ninayo. Na huyu akisema mechi mimi sina. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, wapo watu wanapishana kauli.
Na ikumbuke kwamba klabu mwenyeji ndiye anaandaa taratibu zote za mchezo. Sasa ukiangalia mechi ya Simba na Yanga wanaoitangaza ni watu wawili, maanake Simba mwenyewe pamoja na Azam TV wanaendelea kuitangaza mechi ya Kariakoo Derby.
Ni sahihi, ni sahihi. Na Azam.
Na jana wazee wamepiga mikwala kwamba yeyote akijifanya anaitangaza hiyo mechi wao watadili na yeye. Sasa unafikiri wazee wa Yanga wanajiamini nini mpaka kufikia hatua za kutishia vyombo vya habari kwamba visitangaze mechi yao, kwamba wao ndio wanahusika? Na wapenda soka tunatazamia kwamba hii dabi tunahitaji kuishuhudia, lakini wazee wa Yanga wanakuja kugongelea nyundo, asiwepo mwandishi yeyote wa habari ambaye anahoji mechi ya Yanga kwamba ipo haipo. Wanasema kwamba wao wamefikia mwafaka, mechi haichezwi na haipo. Na leo asubuhi mzee Mpili, kuna waandishi wa habari wakawa wanamuuliza, bwana vipi mechi ipo? Akawa anasema yani yeyote akiniuliza kwamba mechi ipo haipo ndamtwanga ngumi. Unafikiri huu mpira wetu unaenda wapi? Unafikia hatua ambayo Sio sahihi. Unafikiri ni kwa nini?
Mpira wetu tunakwenda ni kubaya, na ukizingatia wengi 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 sasa hivi wamekuwa wakifuatilia mpira wa Tanzania. Kwa hiyo huku wanakoenda ni kubaya sana. Ukizingatia mpira wengi wanafuatilia kutokana na timu hizi mbili, Simba na Yanga, ndio timu ambazo zinafanya mashabiki wengi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania wakifuatilia. Kwa hiyo hicho wanachokifanya inakuwa ni kitu sio sahihi, sio kitu kizuri. Ilitakiwa wakae chini wakubaliane. Mtani, mechi ipo, mechi ipo, ndiyo tucheze tarehe 15. Sio vizuri, watu wengi wanafuatilia, watu wengi wanafanya mapromotion kuweka hela kwa ajili ya mechi hiyo. Inakuwa ni hasara. Watu kama mtu kama Azam Media, Azam TV anaifanyia brand mechi hiyo, alafu inakuja tena inakuwa haipo. Inakuwa ni hasara.
Kumbuka afisa habari wa TFF yeye amesema kwamba mechi ipo na hiyo mechi viingilio wale wote ambao walikata tiketi Machi 8, basi hizo tiketi wazituze, wataingia nazo. Hivyo na Yanga pia wanatoa mikwala kwamba yeyote atakayetokea anauza tiketi ya Simba na Yanga atatuambia hiyo tiketi anayouza ameitoa wapi. Amesema kwamba taratibu zote na makampuni yote ndio ambao wana haki ya kuuza hizo tiketi. Yanga ndio wenyewe watatoa mwelekeo kwamba hizo tiketi zinapatikana wapi. Na unafikiri mpaka sasa hatujapata utaratibu wowote wa kuuzwa tiketi. Yanga watatoa uuzaji wa tiketi lini?
Kwa Yanga ina maana mpaka sasa wewe mwenyewe ukiangalia hakuna popote alikoposti kwamba tiketi zao za viingilio ni bei fulani na fulani na fulani. Hakuna popote walipoandika hicho kitu. Na hatutegemei, hatuoni matarajio yoyote kwamba watatamka, watatoa tamko kwamba la viingilio vya kuingilia uwanjani. Kwa hiyo mpaka sasa ni kwamba dhahiri kwamba wapo kimya na hawajui hiyo mechi tarehe 15. Kwa hiyo mashabiki wanaacha njia panda kwamba hawajui mechi ipo au haipo. Tungeona pana viingilio vimeandikwa mahali hapo ingekuwa sahihi kweli, lakini hakuna viingilio popote vilivyoandikwa kwamba wanaonekana wapo serious na ile wanachokifanya.
Na kuna tetesi kwamba hiyo tarehe 15 ya mwezi wa 6 kwamba wasipeleke timu uwanjani na wamepanga safari ya kuelekea Mbeya kumfata Tanzania Prison. Unafikiri hili linaweza likawa na ukweli ndani yake au ni sekeseke tu inaendelea, ni propaganda ambazo zinaendelea kuwa dabi haitakuwepo?
Hatuwezi jua sana, lakini kuna msemo kusema kwamba lisemalo lipo, kama halipo laja. Kwa hiyo hatuwezi jua kama ni kweli watakuja kucheza na Prison huku Mbeya au watakuwa wapo Mbeya da pale pale, lakini wasicheze hiyo dabi. Kwa hiyo tusubiri kuone, tusiwe wazungumzaji sana, ila tusubiri tuone uhalisia upoje.
Sasa nawapenda soka Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Tanzania wanataka kujua unajua hii dabi inakuwa ina maandalizi mengi mengi, watangaza biashara, makampuni mbalimbali wanatarajia kutangaza biashara kupitia hiyo mechi. Sasa hao wakae kwenye mstari gani au wakae na mawazo gani kuhusiana na huo mchezo wa dabi?
Pia mbali na hivyo pia hata mashabiki wao tu, yani wale wapenda soka watakuwa bado wana kigugumizi cha kwenda Benjamin Mkapa. Kwa maana watakuja wana wasiwasi kwamba itatokea kama ile ilitokea mwanzo, kwamba wanafika uwanjani wahusika wa mechi hawapo, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hata wafanyabiashara na watu wengine wengine itawaletea ugumu sana kuwa mia kwa mia kufika na biashara zao kufanya pale uwanjani, au wengine matangazo yao pale uwanjani, inakuwa ni changamoto. Wengine watakuwa wakirudi nyuma kwamba wanaogopa kwenda kupiga hasara tena zilizotokea mwanzo. Kwa hiyo ni kwamba tu wangetoa tamko la moja kwa moja kwamba mechi haipo, kila mtu akajua akafanya mambo yake. Unajua Simba na Yanga ndio zinaleta mapato sana kwa nchi yetu hapa Tanzania. Na kwa wananchi wengine mashabiki ndio wanategemea na wenyewe wapate biashara zao ziendelee kutokana na ule wingi wa watu pale Benjamin Mkapa.
Ikumbukwe kwamba katika soka duniani kwa ujumla hakuna baba ambaye anakuwa juu ya sheria 17 za mpira. Lakini ukiangalia kwa klabu ya Young Africans, wazee wanatoa taarifa ya hatuchezi. Unafikiri kuna kanuni walioitumia au ni propaganda tu ambazo wamezianzisha wenyewe, yani kama vile tu wameuzoea mpira wa Tanzania? Unafikiri ni kwa nini?
Hapo hakuna sheria yoyote aliyoitumia. Hakuna sheria yoyote aliyotumia Young African.
Bali wametumia tu wao kama wao kutamka kwamba hakuna mechi hiyo, mechi hiyo hatuchezi, lakini hakuna sheria.
Uwezi kwamba kuna mtu ambaye yuko nyuma yao.
Inawezekana kuna mtu yupo nyuma yao, kwa maana hao wazee wa Yanga hawezi wakasimama tu wao kama wao, lazima kuna watakuwa wameshinikizwa na watu wengine chini kwamba fanyeni hivi, fanyeni, ongeeni kitu hichi, mechi haipo. Haiwezi tu akasimama mtu akasema bana mechi haipo bila kupewa taarifa kutoka juu na kiongozi wake mkubwa. Kwa hiyo lazima taarifa itakuwa imetoka kwa viongozi wa juu, na tunaona hata kina Ally Kamwe, kina Manara kila siku tunawakisikia akiongea kwamba mechi haipo na hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Kwa hiyo nafikiri taarifa hizi zimetoka juu, hawajaziamulia wao, ila zimetoka juu kwa viongozi wao.
Unafikiri viongozi wa Yanga wanaogopa kuja hadharani kwamba hiyo mechi hawachezi, hivyo wanaona ni fursa kuwatumia wazee?
Hata wao wanakuja hadharani tunawaona, ila sijajua kwa upande wa pili kama wanaogopa labda kusema sasa hivi Simba ina kikosi kipana na kikosi kikubwa kwamba watafungwa, hatujui kiundani, ila tunawaona baadhi yao wanafika wanasema mechi hiyo hatuchezi, wakiongea na vyombo vya habari. Lakini pia na wazee wanatumiwa sana kwa kutoa hamasa mitaani na sehemu mbalimbali kwamba mechi haipo, haipo, haipo.
Ikumbukwe rais wa Yanga Engineer Hersi, yeye ndiye mwenye mamlaka yote na ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Unafikiri hana uwezo wa kutoa kauli yake ya mwisho kwamba dabi ipo au haipo?
Na yeye ndio tunamwangalia ni rais wa vilabu Afrika, anafanya mambo kama haya, hatujui amezamiria nini au anafikiria nini, labda kusema hivyo. Maana mpira wetu wa Bongo umefika mbali sana, yaani umefika mbali sana. Kwa hiyo tunategemea kuona angeweza kutamka maneno ya busara mbele ya hadhara ya watu kwamba mechi ipo au mechi haipo, tukaweza kujua, kila Mtanzania kawa na amani. Mpaka sasa hivi Mtanzania tukimuuliza mechi ipo, hajui, hana jibu kamili atakaye kujibu kwamba ipo au haipo, inakuwa ni changamoto.
Okay. Bwana Samuel Emmanuel, nikushukuru kwa uchambuzi wako, mfuatiliaji na mpenda soka na mdau mkubwa wa chaneli yetu. Bwana Samuel Emmanuel yeye anasema kwamba rais wa Yanga angejitokeza basi atupe moyo, atutie moyo wapenda soka kwamba dabi ipo au haipo. Na wewe unayefuatilia chaneli hii unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na utuambie wewe unafikiri ukimya wa rais wa Yanga Engineer Hersi na wazee ndio wamekuwa waongeaji wakubwa, unafikiri nini inaashiria ndani ya taasisi kubwa kama Yanga Africans? Miongoni mwa taarifa nyingine ambazo tunakwenda kuzisikia hapa, kabla hatujahama hapo, tuangalie ni madhara gani ambayo Yanga wanaweza wakakutana nayo au wakakumbwa nayo wasipopeleka timu uwanjani Juni 15. Bwana Samuel Emmanuel, unafikiri klabu ya Yanga wasipopeleka timu uwanjani Juni 15 ni madhara gani wanaweza wakayapata?
Ndugu mchambuzi mwenzangu, madhara yapo mengi, madhara ni makubwa ambaye Young Africans wanaweza kukutana nayo. Ikiwemo madhara ya kwanza ni kwamba wanaweza wakatiwa alama 15 na pia kushushwa daraja, kwa maana kutolewa ligi kuu mpaka championship. Wajiangalie sana. Na pia hata kingine wanaweza wakafutiwa leseni ya kushiriki mashindano makubwa ya soka. Kwa hiyo wajiangalie sana, hii itakuja wataona kwa sasa ni kama jambo rahisi, jambo la kupita tu, lakini baadaye lina manufaa kwa wao baadaye, kwamba wafikirie na mbele, wasifikirie sasa hivi tu, wafikirie na baadaye. Je, itakavyokuwa hivi itakuwaje hapo baadaye? Watajikoseshia ugali wao. Tunajua wakishiriki michuano mikubwa, wakiwa wakishiriki klabu bingwa, shirikisho na michuano mingine mingine.
Okay. Bwana Samuel Emmanuel yeye anasema klabu ya Young Africans yani wasipoiangalia basi wanaweza wakashuka daraja, lakini pia wanaweza wakakatwa pointi 15. Wewe mfuatiliaji na mdau mkubwa wa chaneli yetu, wewe kwa upande wako unaweza ukashusha comment yako hapo chini. Kuna uwezekano wa Yanga kukatwa pointi kwa hii taifa letu? Kulwa na Doto ndiyo Walioshika mpira wa Tanzania, Yanga anaweza akashushwa daraja na kukatwa pointi? Ni swali ambalo najiuliza mimi na wewe kwamba ni Yanga anaweza kukata pointi kweli? Je, na wewe unajiuliza kama mimi? Basi tusubiri Juni 15, Yanga wataleta timu au hawaleti timu. Lakini kwa wapenda soka kama sisi tumekata tiketi na bado hatuelewi tunaenda kushuhudia dabi au hatuendi. Lakini ningependa kushauri kiongozi na injinia wa Yanga angetumia busara kucheza huu mchezo. Sijui kwa upande wangu Samuel Emmanuel unaonaje?
Ni sahihi kabisa, angeweza kuongea hadharani na mashabiki na wapenzi wa soka kwamba tunaombeni tarehe 15, tarehe 15 mwezi wa 6 Simba na Yanga, tunaomba tucheze hiyo mechi, kwa maana ni mechi kubwa na ni mechi ambayo watu wengi wanaitazama sana hiyo game. Kwa hiyo ingekuwa ni jambo la hekima na jambo la busara, lakini kwa jinsi alivyokaa kimya na kutulia, hakuna chochote anachokisema, inakuwa ni changamoto kwa upande wa pili, kwa mashabiki. Inatuia vigumu sana sisi kuelewa, je, hiyo mechi ipo au haipo? Ila angekuja hadharani na sisi mashabiki tungemuelewa, maana tulishaenda Benjamin Mkapa mara ya kwanza, watu tulipoteza sana fedha, tulipata hasara sana, watu tuliumizwa, kiukweli tuliumizwa. Tukijua mechi ipo, matokeo yake tunajua kwamba mechi haipo. Watu wametumia gharama kutoka mbali, sehemu tofauti tofauti, mtu anapoteza hela na wengine kwa pressure zile, watu walilana sana vile vitendo vilivyofanyika. Kwa hiyo isijirudie tena kwenye hili kama ile ya mwanzo. Tunaombeni sana wa viongozi wa Young African, tunaombeni tu mje tu hadharani muiongelee kwa waraia waweze kujua kwamba mechi ipo au haipo, wao watu wawe na amani.
Na ikumbukwe asubuhi leo hii nikiwa pitapita zangu, kuna chombo cha habari kikawa kinamuuliza mzee Mpili kwamba dabi ipo au haipo. Yeye mzee Mpili alikuwa amesema yeyote mwandishi wa habari atakayeuliza habari za dabi basi atamchapa ngumi. Unafikiri hii inaashiria nini? Kwamba tumefikia mpira wetu ndio ulikofikia, kwamba umekuwa sio dabi, imekuwa ni mpira wa kupigana ngumi. Wewe unafikiri huko tulikofikia ni sahihi?
Hapo kwanza nicheke ndugu mwandishi, kwa maana ukiniambia kwamba atampiga ngumi, sijaisikia hizo kauli za kusema unapigana ngumi. Viongozi kupiga mashabiki yake ngumi inakuwa sio vizuri, sio jambo zuri kabisa.
Kumbuka amesema yeye atapiga waandishi wa habari yeyote atakayemuuliza. Kwa hiyo hata wewe ukienda kumuuliza mzee Mpili basi ujiandae kabisa kwamba unaweza ukatoka na kovu au la.
Sasa ina maana mpira wetu unakoelekea huko sio sasa. Kama inafikia stage ya kupigana mangumi tena, mpira wetu unakoendea ni siku, na tunakoelekea mpira wetu tunaenda kushusha hadhi. Kwa maana kwamba sasa hivi ni klabu bora Tanzania, ni klabu bora ya 5. Lakini tunakoelekea kwa sekeseke haya tunayoyaona, Simba na Yanga, vilabu vikubwa, tunaenda kujishusha hadhi. Mambo gani wanayofanya ya ovyo? Inatakiwa kitu kifanyike kimeenda sawa sawia kabisa. Tuone wanakubaliana, wanacheza. Lakini kuanza kusema tena, kuanza kupigana na kwamba nisijione mtu yeyote akianikiza huko mtaani, huko kwenye mikoa kwamba mechi ipo, inakuwa ni changamoto. Uone wewe mwenyewe unapata picha gani? Kiongozi wako wa juu anakwambia hakuna hicho kitu, au unapata picha unamwambia baba leo tunakula, baba anakwambia hatuli na chakula kipo. Unapata picha gani?
Okay. Mfuatiliaji na mtazamaji wetu wa channel pendwa ya Digarts Media, Bwana Samuel Emmanuel yeye anasema mpira ulikofikia, kama mzee Mpili akipiga ngumi kwanza akasema acheke kidogo, mpira wetu hauendi hivyo. Mpira ni mchezo wa amani, kufurahi na ni burudani na sio kupigana ngumi. Na ikumbuke kwamba endapo Yanga hawatapeleka Juni 15 basi watapokonywa leseni na wala hawatashiriki michezo wowote wa kimataifa, na wakitaka waingiliwe na madhara makubwa, basi kafu wanaweza wakawashusha daraja kwa kushirikiana na chombo kinachoongozwa Tanzania, yani TFF na TLB, wanaweza wakawashusha mpaka daraja la 4. Wewe unaonaje? Kwa upande wako mpira sio mpira wa kupigana ngumi, ni mpira wa furaha, kucheka, kutabasamu na sio kupigana ngumi. Miongoni mwa taarifa zingine ambazo Tumekukusanyia ni pamoja na leo ikiwa Ijumaa saa 2:30, basi Watanzania tupo dimbani dhidi ya South Africa. Kwa upande wako bwana Samuel Emmanuel, leo Taifa Stars iko na South Africa, inacheza na South Africa ikiwa ni saa 2:30 usiku. Kwa upande wako unatupa karata kwa nani? Nani anaweza kaibuka na ushindi hapo baadaye?
Kwamba ikumbuke kwamba South Africa ni timu nzuri na ni timu ambaye ipo vizuri sana kwenye mashindano hayo. Kama tukiangalia za timu za taifa, ni timu ambayo ina wachezaji wakubwa wazuri wa madaraja ya juu, na ukilinganisha na Tanzania pia ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri, wachezaji wa kucheza michuano mikubwa tu, kuna Samatta, kina Msuva, kina Nevers Dismas na wachezaji wengine wengine tu. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba alojiandaa vizuri, alofanya mazoezi vizuri akakamilika, ndio anaweza kuwa mshindi. Yaani kwa maana ya kwamba watakapokutana Tanzania na South Africa, yule aliyekuwa amefanya mazoezi vizuri, yupo comfortable, ndio anaweza kupata ushindani, kupata matokeo mazuri. Na mpira ikumbuke kwamba ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa mwenzio anakuadhibu kupitia makosa yako. Kwa hiyo awe mwenyeji South Africa au awe Tanzania mgeni, atakapokuwa ameweza kuficha makosa yake asionekane, asionyeshe makosa, basi anaweza kuibuka mshindi. Na kama atakuwa na makosa, basi ataweza kuadhibiwa na Bafana Bafana, timu ya taifa South Africa.
Na vipi kwa upande wako unaitupa karata kwa nani?
Kwa mimi kabisa, yani kutupa karata yangu 100 100, nitarudi nyumbani.
Uzalendo kwanza.
Nitarudi nyumbani, uzalendo kwanza.
Unaona goli ngapi?
Pale hamna goli nyingi. Pale naweza nikaona tu 2-1.
2-1.
2.
Unaona Samatta akiingia kambani?
Namuona pia na Miroshi.
Miroshi, okay.
Miroshi.
Bwana Samuel Emmanuel yeye anasema kwanza kwamba uzalendo kwanza. Kwa hiyo wazee wawekezaji, wazee wa jiji, basi hiyo inawafaa kwamba yeye anasema Taifa Stars anashinda 2-1. Na wewe mfuatiliaji wa chaneli yetu unaona nani anaweza akaibuka na ushindi hapo baadaye? Uzalendo kwanza. Tukiwa tusibanduke, tukiwa tunaendelea na habari zetu za kimichezo mbalimbali, tuangazie ikumbuke kwamba ligi mbalimbali Afrika zimetamatika, isipokuwa Tanzania tumebakiza mechi 2 na wengine 3 kukamilisha ligi yetu, na hivyo kwamba tetesi zimekuwa nyingi, tetesi za usajili. Miongoni mwa tetesi za usajili ni kwamba Simba wanaulizia huduma ya kumpata Mali Lisan Kaona, ana umri wa miaka 21. Unafikiri Simba nini kinawafanya wawe wanaangalia wachezaji wenye umri mdogo mdogo 21, 22? Unafikiri wamegundua nini hapo?
Hata 19 kabisa, hata 19 kabisa.
Wamegundua nini sasa?
Yaani kikubwa kabisa hapo kusema kwamba wamegundua nini ni kwamba mchezaji unakuta anatumikia klabu kwa muda mrefu na damu inakuwa bado ni changa, bado damu ni ya moto. Angalia kama for example kama timu ya Ajax ilikuwa naiona, ilikuwa na vijana wengi wadogo wadogo, damu inakuwa ni mbichi, bado damu ni ya moto. Kwa hiyo anapokuwa mchezaji mpira kwa miaka ile pale, na maana ilikuwa ni anakuwa ni yupo huru, anakuwa na muda mzuri wa kucheza mpira. Sio kama unaenda kutafuta wachezaji wa miaka kuanzia 28, 29. Haiwezi kupa matokeo mazuri, haiwezi kupa kucheza mpira kwa muda mrefu. Atacheza kwa muda mchache basi amemaliza, ameondoka. Lakini unapokuwa underdog, bado damu changa, bado miaka ya chini kabisa kama 20, 19, inakuwa anacheza kwa muda mrefu na anakuwa ni huru. Hata anapopata majeraha inakuwa ni rahisi sana kuumia, inakuwa ni rahisi sana kupona, kwa maana ya kwamba damu yake bado ni changa.
Okay. Yeye bwana Samuel Emmanuel anasema kwamba damu changa ndiyo wameonja ladha, akina Ahoa, akina Chasambi, basi Simba wamenogewa na ladha. Sijui kwa upande wako unaona Simba wanavyosajili vijana vipi? Wanawini au waendelee kusajili wazee?
Lakini miongoni mwa taarifa nyingine ni kwamba bwana JKT Queens, ligi ya wanawake, pamoja na kubeba ubingwa wamemfukuza kocha wao mkuu. Unafikiri nini kilichofanya wamfukuze na amewapa mafanikio timu hiyo ya wanawake?
Wamekosea sana timu ya JKT Queens, kwa maana kwamba unapata mtu anayekufikisha mbali alafu mwisho saa unamtoa. Inakuwa sio jambo zuri na sio jambo la hekima. Lakini tuweze kujua ndani kiundani zaidi kuna nini kimetokea mpaka anakufukuza. Ina maana kutoka kuna sababu ipo ambayo ilikuwemo, au labda kutokuelewana, au labda mafanikio aliyoyataji, lakini mafanikio aliyotaji ni makubwa sana mpaka mtu anachukua ubingwa. Ina maana sio mtu mdogo huyo, sio mtu wa mchezo mchezo, sio mtu wa kumwacha. Ina maana ni mtu sahihi kwako, inabidi umng'ang'anie, umkumbatie, uwe naye. Lakini kwa wao walivyomtoa hatujajua, lakini tunaona kila mtu na mawazo yake, kila mtu na mtazamo wake kwamba kwa nini wamemtoa. Labda wameona hajatufaa kwenye baadhi ya vipengele walivyowekeana, hatuwezi jua. Ila kwa mimi niliona sio nzuri, sio nzuri hata kidogo kumtoa mtu ambaye amekufikisha mpaka amekupa ubingwa, umeweza kunyanyua makwapa kuchukua ubingwa. Sio mtu mdogo huyo, ni mtu wa kumuhifadhi na kumheshimu na kumpa kongole sana.
Asante Bwana Samuel Emmanuel, yeye anasema kwamba JKT Queens wangeendelea na kocha wao aliyewapa mafanikio. Kumwacha wakati amewapa mafanikio sio jambo jema na sio kuheshimu. Lakini tukivuka mpaka pale Morocco, klabu ya Wydad Casablanca imeshusha mashine mpya kutoka Netherlands. Unafikiri Wydad wanajiandaa kwa ajili ya michezo ya Club World Cup?
Sahihi kabisa ndugu mtangazaji, kwa maana ya kwamba lazima wajizatiti kuwa na wachezaji wa imara, wachezaji wazuri ambao watawapa matokeo katika World Cup. Kwa maana sio mashindano madogo, ni mashindano makubwa. Mashindano makubwa. Sio rahisi kwenda kucheza na timu kama Man City. Unaizungumzia Man City ile tunaijua kina Haaland na wachezaji wengine wengine. Kwa hiyo ni timu ambayo ni kubwa, kwa hiyo tena yeye anahitaji kuimarisha, kuwa na watu fitness, kuwa na watu ambao watamsaidia katika mashindano hayo. Asipoteze. Tunaona ligi kuu amepoteza. Tumeona hata klabu bingwa ameshindwa kwenda, shirikisho na hapo ameshindwa kwenda, in short ameangukia pua. Kwa hiyo anahitaji tena kule ajipambanue, aweze kufika hata hatua fulani. Lazima alete watu kutoka mbali. Tunaona kwa Bongo amemchukua Ziki, amempeleka, na huyo kutoka New Zealand amefika, lakini
Bila kumsahau Mtanzania Selemani Mwalimu.
kuna Selemani Mwalimu kutoka Tabora United.
Ya.
Kwa hiyo lazima atafute wachezaji ambao wapo vizuri, wapo imara, watakayemletea matokeo mazuri.
Asante ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu, tunavuka tunamalizia bara la Ulaya. Jana nusu fainali imeendelea, Ufaransa dhidi ya Spain. Magoli 9 kwenye mechi moja. Ilikuwa ni mechi ya namna gani? Mbappe anaangukia pua, Yamal anaendelea kutamba dhidi ya kaka yake Mbappe. Unafikiri nini wamefeli Ufaransa?
Ufaransa kuna vitu vidogo vidogo tu wanafeli. Ufaransa ni timu kubwa na ni timu yenye wachezaji wazuri. Na ni timu ambayo ukikaa vizuri inaweza kukupiga magoli mengi tu. Kwa hiyo kwa timu kama ya Spain kumtoa Ufaransa ni mchezo tu wa kawaida, ni mchezo wa mpira ambaye tunasema kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Kwa unakuta hii Ufaransa na yeye alikuwa ana makosa, mwenzie akatumia ile makosa kufanya kugeuza kuwa fursa kwake kupata matokeo. Kwa hiyo ajitahidi tu, kushindwa sio ndio kwamba umepoteza kila kitu, hapana. Akajipange upya, arejee tena vizuri kwenye game. Mwenzie amejizatiti, ametumia makosa aliyotumia yule, akaweza kupita. Kwa hiyo Lamine Yamal sasa hivi anatamba mtaani, anavimba kwamba brother mdogo, mimi brother mkubwa, mimi nakuja. Mimi bado da mchanga japo wote vile, lakini mimi nakuja, nipo kasi sana. Tunaona ni mchezaji ambaye anatajwa sana, kila klabu inatajwa sana, lakini hawezi kutoka pale alipo.
Okay, mfuatiliaji wa channel yetu pendwa, muda umetutupa mkono, tukushukuru kwa kufuatilia channel yetu na kuwa pamoja nasi na wapenda soka wote, na muendelee kufuatilia channel yetu pendwa ya Digarts Media.
Fainali ya Nations League itakuwa ni Spain dhidi ya Portugal. Ronaldo atakutana na bwana mdogo Yamal. Ulikuwa nami mtangazaji wako Sadiki na mtangazaji mwenzangu bwana
Samuel Emmanuel. Ulikuwa nami mtangazaji wako Samuel Emmanuel. Usiache kusubscribe na kushare na kulike katika channel yetu pendwa ya Digarts Media.